Kesho ni kilele, hivyo nikaona katika kusanyiko hili ni vyema nikatoa elimu pamoja na wenzangu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ambao tunashirikiana kwa pamoja kuwapa picha halisi iliyoko katika jamii, kwa kuwa wengine wanaweza wasiione, ila mimi ambaye niko kupokea matatizo na hizi changamoto za ukatili naweza nikawa na picha kidogo kubwa. Kauli mbiu yetu ya 2022 inasema hivi: kila uhai una thamani. Kuwapa watoto elimu, usitarajie watafanyiwa vitu nyumbani au katika jamii wanyamaze. Lazima watuletee taarifa, na tumewapa namna nzuri tu ya kuripoti bila wao kujulikana, au kama mtu wa jirani akiona mtoto ananyanyasika. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana na tunashughulikia hayo, mimi pamoja na afisa ustawi tunafikia conclusion nzuri. Hivyo mimi ninaomba, kwa kuwa hiki kikao kina include watu wengi sana, kuna wakuu wa idara, kuna meza kuu pale, naamini nyuma ya yetu sisi walimu ambao tunaamini kwa kiwango kikubwa mnakaa na watoto, tunaomba kuwe na ile idara ya malezi ya shule iimarishwe, kwa sababu watoto wengi sasa wanafanyiwa vitendo na takwimu ni kubwa kidogo. Tunasema kwamba tumetoa tupewe taarifa, hivyo taarifa zinakuja kweli kweli. Tunaomba ushirikiano uwepo kati ya wazazi, walimu na watoto. Mtoto anapojenga urafiki na mwalimu, hasa wale wanaohusiana na malezi, nadhani kuna zile jenda, kamati za jenda nadhani zipo shule. Mkijenga urafiki na watoto hawatawaogopa, kwa sababu tumewaambia sio lazima aje polisi kuripoti. Anaweza karipoti hicho kitu alichofanyiwa au dalili ya chochote anachoweza kuona kinaweza kufanyika kwake kwa mwalimu ambaye anahusika na afya au jenda, wale wa kamati ya jenda katika shule. Inamrahisishia mwanafunzi kuona kwamba niko na mtu ambaye ni rafiki kwangu. Watoto tunaamini saikolojia zao hazitaki mtu ambaye yuko harsh. Sasa ukionyesha uko harsh kwa mtoto, hawezi kukupa ule ukaribu unaohitaji. Hata sisi tunaowahudumia hao watoto wanapokuja kituoni, that's why unakuta tunatakiwa tusiwe kama hivi, tuwe hivi nilivyo mimi. Mimi nikiongea na mtoto ananiambia vitu vingi sana, kwa sababu nakuwa simtishi, niko kawaida. Kwa hiyo ningeomba ushirikiano uwepo kati ya watoto na walimu. Na kwenye kuripoti matukio msiogope, hata kama umeona mtoto wa jirani anafanyiwa kitu, alafu hicho kitu unaona kabisa kiko kwenye upande ambao hauko vizuri, hata kama una doubt, nipigie simu au piga simu kwa mtendaji, anaweza akatufikishia taarifa ili turahisishie, tuendelee kupunguza haya matukio yanayotokea ambayo pia hayana afya nzuri kwa jamii. Na kingine tunaomba walimu, tunaamini hizi kesi za ubakaji zinaanzia katika ngazi ya nyumbani na shule. Kwa mfano, mtoto amefanyiwa ukatili wa kingono kwa kubakwa, tunaomba tafadhali msiwaogeshe watoto. Tunaamini mkiwaogesha tunapoteza ushahidi. Yapo mengi sana naweza kuongea, ila naona muda unanitupa mkono. Changamoto kubwa inayonikuta na inayotukuta sisi tunaoshughulikia hizi kesi, ushirikiano kwenye jamii. Kesi inafunguliwa ila watu hawana ushirikiano, wale wanaotoka kwa mlalamikaji ambaye ni mtoto au mhanga au tunamuita manusura aliyefanyiwa kitendo cha kikatili. Tunaomba mtupe ushirikiano, kwa sababu kesi inapofunguliwa alafu bado mtuhumiwa anaonekana hajatendewa mlalamikaji anaonekana bado kwa upande wa jamii hajatendewa haki, vile vitu vinaonekana kwenye jamii na inatupa picha ngumu sana. Sisi tunaonekana hatufanyi kazi, lakini kiuhalisia nyinyi ndo hamtaki Wanahama kabisa kijiji, wanahamia mkoa mwingine. Tunazo hizo, zipo chini ya carpet. Hivyo ni rai yangu tutoe ushirikiano kwenye vyombo vya kisheria, hasa polisi, ustawi wa jamii, ili tutokomeze ukatili wa kijinsia Tanzania na Afrika kwa ujumla. Bila ukatili inawezekana, na hasa tukiwa tunapeana ushirikiano kwa ujumla.
Yes.
Asanteni.
Asante.